Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu nzuri ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa ni mwema sana juu yetu, kunipa tena siku nyingine pia ya kuwepo mbele zako siku ya leo, nikuletea maneno ya Mungu kama nilivyojitambulisha katika chaneli iliyopita, kipindi kilichopita. Kwa majina naitwa Mussa Dea Daniel Mwakasaka, nimeokoka, nampenda Yesu, na niko mbele zako siku ya leo nikikuletea ujumbe wa Mungu kwa dakika chache tu, ili upokee nini ambacho Mungu amekipanga siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Ninaamini kabisa ujumbe nitakao kukupa siku ya leo utakuhamasisha na kufanya uzidi kumkaribia Mungu na kupokea vitu vingi ambavyo Mungu amevipanga katika maisha yako. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya neno muda huu. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu, Mungu uliye hai, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo, nakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena hii Bwana ambayo umenipa mtumishi wako, mtumwa wako kusimama mbele ya madhabahu yako hii nikiwakilisha neno lako Mfalme ambayo umeweka moyoni mwangu. Baba, ninaomba maneno haya yakafanyike uzima ndani ya mtu huyu, yakaweka shauku ndani yake na kufanya kitu cha tofauti katika maisha yake. Na kama hajaokoka Mungu akakupokee na kaone thamani wa wokovu ambao Kristo umeufanya na umeuachilia kwa kila aaminiye ataokoka. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kusema hapo kwanza, ni mara ya pili sasa nasimama mbele zako kwa ajili ya kuletea ujumbe au neno la Mungu ambalo Mungu amesema nami nikuletee muda huu. Na moja kwa moja nitaenda kufundisha au kusema kwa habari ya neno la Mungu ambayo inasema kwamba faida ya kuwepo rohoni. Faida ya kuwepo rohoni au faida ya kuishi rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja tunajua kabisa kwamba sisi tumeokolewa kwa neema na kwa imani. Hatujaokolewa kwa maneno ya hekima. Tumeokolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeokolewa kwa imani. Kwa sababu katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anasema, kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa sisi tumempokea Yesu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tumempokea Yesu kwa imani, anakaa ndani yetu. Na akiwa anakaa ndani yetu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatu wote wa Mungu unakaa kwetu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 anasema mstari wa 23, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimpenda Yesu inamaanisha umemkubali kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama nilivyokwisha kusema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na hadi wa 10 kwamba ukimkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. So kumpenda Yesu inamaanisha kwamba kuna process ambayo umeifanya, process ya kumpokea kwa Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na moja kwa moja ningependa kusema kwamba faida ya kuishi rohoni. Faida ya kuishi rohoni. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8, kitabu cha Warumi sura ya 8. Tutaenda kusoma kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 anasema, nitaanza mstari wa 8, anasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. So faida ya kwanza ya kuishi katika roho au kuishi rohoni, cha kwanza, mwili wetu unakufa kwa sababu ya dhambi. Nini? Kwamba Yesu katika mwili wake ule alisulubiwa pale msalabani, akaisulubisha dhambi. Akaisulubisha dhambi katika mwili wake. So that inamaanisha kwamba baada ya kufa Alipofufuka na sisi tukafufuka. Anasema tulikufa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye. Anasema kwa hiyo, kwa sababu hiyo mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yetu i hai kwa sababu ya haki. Kwa faida ya kwanza ya kuishi katika roho, unakuwa mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mtu wa haki. Ukiishi katika roho unakuwa mtu wa haki. Anasema lakini mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa usipokuwa na Roho wa Kristo, wewe sio wa Mungu. Na huwezi kuishi rohoni ikiwa hauna Roho wa Mungu. Na ukiishi mwilini hauwezi kumpendeza Mungu, na Mungu anakukataa. Kwa sababu mwili umejaa na kila namna ya dhambi. Yaani mwili wako huo umetawaliwa na asilimia zote ya dhambi. Macho yako yamejaa dhambi, miguu yako imejaa dhambi, moyo wako umejaa dhambi. Kwa sababu ya nini? Hayupo Roho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kuwepo rohoni, unakuwa mtu wa haki. Unakuwa mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ya kuwepo rohoni, utajulishwa mambo yajayo na yaliyopita. Ukuwepo rohoni, utajulishwa mambo yajayo na yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudi katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo faida nyingine ya kuishi rohoni ni kwamba utakumbushwa yote ulioambiwa, utakumbushwa yote ambayo Mungu unataka kukumbusha. Utajulishwa hata vitu vya sirini. Kwa nini? Upo rohoni. Ukiwa rohoni, kuna vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho kwa siri, utavijua. Ina maana hivi kwamba mtu aliyeokoka ana zaidi hata ya mchawi. Kwa nini? Kwa sababu upo rohoni. Ukiwa rohoni wewe ni zaidi hata ya mchawi. Na maana hivi, na nataka kukushawishi kwamba taka kuishi rohoni ili uone mazingira yanavyokuwa. Nina maana gani? Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 tunaona kwamba hii habari katika ukianzia sura ya 5 mstari wa kwanza utakuta habari, kuna habari ya Naamani ambaye alikuwa ni jemedali wa jeshi la Shamu. Yule alikuwa na ukoma. Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu maarufu katika taifa lile, lakini alikuwa na ukoma. Na katika taifa la wana wa Israeli kulikuwa kuna nabii wa Mungu anaitwa Elisha. Alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana ambaye mfalme wa nchi ile akaagiza kwamba ampeleke jemedali wake huko kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu. Na tunaona kwamba yule Naamani alikuwa amebeba zawadi kwa ajili ya kwenda kupeleka kwa mtumishi wa Mungu huyo. Baada ya kuambiwa ni mtumishi wa Mungu, akambeba zawadi. Na ukisoma mara ya kwanza alikuwa anajua ni mfalme katika nchi ya Shamu ndio anaenda kupelekewa zawadi, lakini baadaye akaenda kupeleka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baada ya Naamani kufika kwa Elisha, Elisha akampa maelekezo kama alivyoambiwa na Bwana kwamba aende akajichovye mara 7 katika mto, baadaye ukoma wake utatakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Naamani baada ya kujichovya pale mara 7, ukoma ule ulitakasika. Baadaye akaenda kumtolea sadaka, kumtolea shukrani mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akakataa kwa sababu haukuwa wakati wa kupokea kwa maelekezo ambayo alipewa na nani? Na Mungu. Baada ya hapo Elisha alikuwa na mjakazi na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Elisha yuko ndani na ameshaagana na Naaman pamoja na majeshi ambayo yalikuwa wamepatana na Naaman waliokuwa wamemsindikiza. Elisha akakaa ndani, Gehazi akasema mbona huyu mtumishi ameacha kupokea zawadi? Hebu tusome kwanza katika kitabu hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20, nitasoma hapo. Anasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naaman Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Gehazi alimwacha Elisha ndani, na Elisha alipewa maelekezo kwamba asivipokee vile vitu, lakini Gehazi alisema kama aishivyo Bwana ninaenda kuvipokea. Basi Gehazi akamfuata Naaman katika mstari wa 21. Basi Gehazi akamfuata Naaman, naye Naaman alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki akisema, je, ni amani? Je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Gehazi aliwafuata, akaenda kuvitoa vile vitu ambavyo Elisha akuvipokea. Akasema nimetumwa kwa sababu amefika wageni nyumbani, lakini kumbe akapewa maagizo. Sasa tunaona faida ya kuwepo rohoni kwamba Elisha alikuwepo rohoni muda huo Gehazi anaenda naye akawa ameenda pamoja naye rohoni. Angalia mstari wa 25 anasema, lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha. Akasimama mbele ya bwana wake Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha au kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kilichokuwa kimemsaidia Elisha ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho. Na katika Biblia naweza kuzungumzia habari za moyo, sio moyo huu wa mwanadamu ambao unasukuma damu. Hapana, tunazungumzia hapo ni roho ambao kwa Biblia tunazungumzia habari ya Roho Mtakatifu ambaye alimpelekea habari, alimpasha Elisha kwa habari ya nini? Ya Gehazi kwamba ameenda kupokea vitu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba alipata information kupitia roho. Yeye alikaa rohoni akajua kabisa kaenda. Na baada ya hapo alienda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali pengine katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza tunaona faida pia nyingine ya kuwepo rohoni. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Alijuaje Petro? Alikaa katika roho. Alikuwepo katika roho. Alipata taarifa kwa sababu yupo rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa aliambiwa kwamba tumeuza kiwanja hiki cha milioni 1. Kumbe kiwanja kimeuzwa kwa milioni 3. Akasema kwamba tunaweka milioni 2 pembeni, tunagawana milioni 1 milioni 1 mke wangu, hii milioni 1 tutapeleka kule. Kumbe Roho Mtakatifu yupo kila eneo. Wakajua kwamba kwa sababu hao wapo hekaluni kule, sisi tupo huku, hawajui. Kumbe Roho Mtakatifu yupo, anawapasha habari. Kina Petro anapata taarifa. Petro anapata taarifa, anamwambia kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukitaka kupata faida ya vitu vya rohoni, ingia rohoni. Utapata taarifa hata ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorinto, nenda mbele kidogo tena. Katika kitabu cha Korinto sura ya pili mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na Luka naenda mstari wa 15 anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Hapa anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu anatufumbulia yote hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha iliyoje ya kuwepo rohoni. Ni raha iliyoje ya kuwepo rohoni. Kwa maana tunapata taarifa katika ulimwengu wa roho. Tunapata taarifa kupitia ndoto, tunapata kwa sehemu tu, lakini Mungu anataka tuwe live kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe live, yani vitu vitendeke kwa rohoni kama vile wachawi wanavyopaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Mstari wa 15 anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Anasema mtu wa rohoni hutambua nini? Yote. Ndio maana sometimes anaweza kaja mtu anataka kukuibia na ukajua kabisa anataka kuniibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kilichokujulisha? Sababu wakati huo ulibonyeza button ya kuwepo rohoni, ukajua kabisa huyu mtu ananidanganya, anataka kuniibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini usifanye wewe maisha yako kila siku ya kuwepo rohoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usitake yawe ndo maisha yako ya kila siku kuwepo rohoni? Kwa nini hauwepo rohoni? Kwa nini hauwezi kupata taarifa za rohoni? Kwa sababu tumeruhusu kuwepo mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeruhusu kuwepo mwilini. Mungu akusaidie utake kuishi rohoni, ukae rohoni ili uweze kuona vitu ambavyo Mungu ameviachia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kumalizia katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari inaanzia mstari wa 6. Kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkiutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkiutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana Yesu Kristo. Kwamba kufunuliwa kwa Yesu Kristo kunadhihirika kwa habari ya kuingia nini rohoni, ndio utamuona Mungu katika maisha yako. Muda wangu umeniishia. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Nitaendelea tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki. Shalom, shalom.